Okay, tunaendelea na topic yetu ya hire purchases ama HP system ama accounting in hire purchases. Kama bado hujasubscribe, subscribe katika hii channel ili uweze kupata video ambazo nazitoa ama topic mbalimbali ambazo tunakuwa tunazitafsiri hapa, tunazifafanua vizuri katika lugha ya Kiswahili. Na pia kama utakuwa na swali pia utauliza sehemu ya kucomment pale na mimi nitakuja nitalijibu. Okay, tusipoteze muda tuendelee na subtopic nyingine ambayo hapa tunatizama leo ascertainment of total cash price. Tunatizama jinsi ya kupata hii total cash price, ascertainment of total cash price. Tunaangalia hii cash price inavyopatikana. Anaanza kwa kusema sometimes the total cash price may not be given. Kuna muda ambao unatokea kwamba hii cash price unakuwa haupewi katika swali lako, swali linakuwa halina cash price kabisa. Anasema but we know that interest is to be calculated on the outstanding balance of cash price. Kama unavyojua kwamba interest inavyotafutwa inatafutwa katika ile outstanding balance, au kama nilivyoongea katika subtopic za nyuma iliyopita hapo kwamba interest inavyokuwa inatafutwa ni katika ile outstanding balance. Kwa hiyo anasema thus to calculate it, kuitafuta sasa hiyo cash price, the interest included in the last installment is to be calculated with the help of the following formula. Kwa hiyo itabidi tutafute ile interest ambayo ilikuwa included in the last installment. Tutaangalia interest ambayo ipo ndani ya last installment. Hiyo itatusaidia sisi katika kurudi, ama tutatumia ile njia ya kurudi kinyume nyume ili tuweze kupata ile nini cash price, lakini tutatizama interest ambayo ipo katika installment ya mwisho. Mara nyingi hapo unakuwa umepewa ile installment. Kama haujapewa ni kesi nyingine pia utakuja kuiangalia hapo mbele. Kwa hiyo tutatumia formula hii hapa ambayo itabidi tutafute ratio of interest and amount due. Tutaangalia ratio, ule wastani wa interest na amount due. Kama tulivyosema tunaangalia katika last installment, na last installment tumesema installment ndani yake imehusisha nini? Principal amount plus hiyo interest. Kwa hiyo hapa ndo tunaangalia hiyo ratio ambayo ipo sasa kati ya hiyo rate of interest. Rate hapa tutakuwa tumepewa. Kwa hiyo tutaangalia hiyo rate, then tutaangalia na amount due. Amount due ni sawa sawa na kuchukua hiyo 100 ambayo ndio hiyo principal amount uta plus rate of interest. Kwa hapo ndo tutapata hiyo ratio ambayo hiyo ratio ndo tutaitumia sasa katika ile last installment ili tuweze kupata principal amount, alafu tutakuja tutapanda mpaka tutafikia ule mwaka wa kwanza kabisa, tutajua alinunulia kwa kiasi gani. Kwa hiyo tukaangalie jinsi inavyokuwa kwa kuangalia mfano huu hapa namba 1, illustration number 1. Anasema Rami purchased a truck. Rami alinunua truck on hire purchase system. Alinunua truck katika hire purchase system. As per terms he required to pay. Inabidi sasa alipe kama alivyokubaliana Tanzania shillings 70,000. Inabidi alipe 70,000 as down payment. Alipe 70,000 kama down payment. Lakini pia ilibidi alipe 53,000 at the end of first year. Mwishoni mwa mwaka wa kwanza inabidi alipe 53,000. Lakini pia Tanzania shillings 49,000 ama 49,000 at the end of second year. Inabidi alipe 49,000 mwishoni mwa mwaka wa pili. Lakini pia inabidi alipe 55,000 at the end of third year. Inabidi alipe 55,000 Tanzania shillings 55,000 katika mwaka wa tatu. Lakini anasema interest is charged at 10% per annum, kwamba interest inachajiwa 10% kwa mwaka. Hiyo ndo swali letu. Vitu vya muhimu hapo tumeona hizo installment ambazo zimetajwa hapo juu ni vitu muhimu ambavyo inabidi tuvinote. Kwanza kuna down payment ambayo ni 70,000 amelipa, inabidi we note. Lakini pia kuna kwa mwaka wa kwanza inabidi alipe hichi kiasi hapa cha 53,000 mwaka wa kwanza, lakini kwa mwaka wa pili atalipa 49,000, lakini kwa mwaka wa tatu atalipa 55,000. Hizo terms inabidi uzinote. Pia utanote na hii rate of interest.
Okay, required anasema kwamba required yake anataka nini? Calculate total cash price of the truck. Anataka cash price ya truck kwamba alinunua kwa kiasi gani. Lakini uta calculate interest paid, pia anataka interest with each installment, interest ambayo ipo katika kila installment. Okay, tuangalie solution. Kwanza formula yetu tutaitumia ile ile kama kawaida, ambapo tutatafuta ratio of interest and amount due, ambao hapa tulisema kule, nikukumbushe, tunaangalia ile last installment, ndio tunatafuta hii ratio ya interest na amount due. Rate of interest tunayo ambayo ni 10% per annum, na pia hapa inabidi uwe makini, anaweza kukwambia half year au per annum, kwa hiyo ni wewe mwenyewe inabidi uwe makini. Hapa katuambia kwa mwaka, kwa hiyo tunatumia hii 10% kwa mwaka, lakini hii principal amount ambayo ni 100 plus rate of interest ambayo ni 10% inakuwa 110. Kwa hiyo inakuwa 10 juu ya 110, ambayo ukirahisisha inakuja kuwa 1 ya 11. Kwa hiyo hii ndio ratio ambayo tutaitumia sisi katika last installment kuweza kupata interest ambayo ilikuwa pale na cash price ya pale, then tutapanda hivyo hivyo ili kutafuta hiyo cash price. Okay, tuangalie solution ya hili swali. Mimi nitakufafanulia jinsi hiyo solution ilivyofanyika. Okay. Calculation of interest and cash price kama hapa inavyoonekana, calculation of interest and cash price, na kuonyesha sasa jinsi gani ilivyotafutwa hiyo interest na cash price. Kwanza kabisa utachora table lako hapo, utachora table lako ambalo lina column ambazo hazipungui 4, ambao column ya kwanza kabisa utaweka number of installment. Sorry, hapa nimeandika number of interest, ni number of installments ambazo unalipa. Unalipa kwa installment ngapi? Swali letu tumeona kule installment tunazolipa ni tatu, ambao tunalipa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Na mwaka wa kwanza alishalipa down payment 70,000. Lakini pia tutaweka column nyingine ambayo itakuwa ni amount due, installment hizo ambazo zipo due katika kila mwaka. Lakini column nyingine tutaonyesha interest calculation, tunavyotafuta hiyo interest. Lakini column nyingine ya mwisho itatuonyesha ni cash price ya kila mwaka. Hapo tuko pamoja. Okay? Tunaanza sasa kwa kucalculate hapo. Sasa tunaanza mwaka wa tatu kama nilivyosema, tunaanza mwaka wa tatu. Ukiangalia mwaka wa tatu alilipa kiasi gani? Ndipo tunapoenda kuangalia ile installment ambayo ameilipa ndani ya mwaka wa tatu. Lakini tunajua kwamba ile installment ndani yake ina interest. Na sisi tuna ratio tayari, ratio ya interest na amount due. Kwa hiyo tutachukua ile kiasi ambacho amount due ama amount due ambayo ilibidi ailipe katika last installment ambayo ni hii hapa 55,000, tutazidisha na ile ratio yetu, tuangalie katika hii 55,000 interest ilikuwa kiasi gani na cash price ilikuwa ni kiasi gani katika ile installment ya mwisho. Kwa hiyo tunachukua 1 ya 11 tutazidisha na hii 55,000, then tunapata kumbe kujua kwamba interest ilikuwa ni shilingi ngapi? Ni 5,000. Kwa hiyo katika hii 55,000 interest ni 5,000 na cash price ni 50,000. Hiyo hapo ya kwanza imeeleweka, mwaka wa tatu. Kwa hiyo tunapanda sasa, tunakuja mwaka wa pili. Tunakuja mwaka wa pili. Kwa hiyo mwaka wa pili hapa amount due tunaona ni 99,000. Hii 99,000 inakuja vipi? Tunachukua ile cash price ambayo tumeipata katika ule mwaka wa tatu, tunajumlisha ile principal amount ama installment ambayo ameilipa ndani ya ule mwaka husika, mwaka wa pili, second year. Kwa hiyo kuchukua ile cash price ambayo ni ya mwaka uliopita au mwaka wa tatu, tunajumlishia na ile ambayo installment ilibidi ailipe ndani ya mwaka huu ambayo ilibidi alipe 49,000. Kwa hiyo ilibidi alipe 49,000 na tuna ile cash price ya 50,000 ambayo tumeshaipata ambayo ndani yake haina interest. Kwa hiyo hapa tunatumia tena ile ratio yetu ili kuchambua hapo, kutoa ile interest ambayo ipo ndani ya hii principal amount, hii installment ambayo ameilipa ndani ya mwaka wa pili, ambayo tunatumia ratio yetu ni 1 ya 11. Tutachukua jumla yake ndio itakuwa elfu sawa na 99,000. Kwa hiyo tutazidisha hapo tutapata 9,000. Kwa hiyo 9,000 ndiyo ile interest ambayo ipo katika hii amount ambayo ama amount due ya mwaka wa pili ilibidi alipe interest Ya shilingi ngapi? Ya shilingi 9,000. Hapo tuko pamoja. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba kupata cash price ya mwaka wa tatu na mwaka wa pili ni sawasawa kuchukua hii 99,000 ukatoa hii 9,000. Ina maana itakuwa ni 90,000. Hiyo itakuwa ni cash price ya miaka miwili ambayo ndani yake sasa kutakuwa kuna hii 50,000, alafu ndani yake pia kutakuwa kuna pesa ambayo ni cash price ya mwaka wa pili ambayo sasa kuchukua 90,000 tukatoa 50,000 tukapata cash price ya mwaka wa pili ambayo ni 40,000. Kwa hiyo cash price ya mwaka wa pili ni 40,000 na cash price ya mwaka wa kwanza ni 50,000. Tukijumlisha cash price ya miaka miwili ni 90,000 mwaka wa tatu na mwaka wa pili. Hapo ipo sawa. Kwa hiyo tunapanda tena, tunakuja mwaka wa kwanza sasa ambao ndo hapo tutakapopata hiyo cash price ambayo tumeulizwa. Kwa hiyo mwaka huo wa kwanza pia tunaenda na principle yetu ile ile kama ya mwanzo. Cash price ya miaka miwili zote, wa tatu na wa pili, kama tulivyochukua ilivyokuwa ya mwaka wa tatu ndio tuliondoka nayo hapa kwenye mwaka wa pili. Kwa hiyo hapa kwa sababu tuna total cash price ya mwaka wa pili na mwaka wa tatu, tunaichukua hii 90,000. Then hii 90,000 tunajumlisha na ile installment ambayo inabidi alipe ndani ya huu mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza ilibidi alipe kiasi gani? Ilibidi alipe 53,000, na amount ama ya cash price kwa miaka miwili iliyopita tuliyojumlisha ni 90,000. Kwa hiyo tukijumlisha hii 90,000 tukijumlisha na 53,000 tunakuja kupata 143,000. Kwa hiyo 143,000 ndio amount due, amount ambayo ilibidi ailipe ama alitakiwa alipe ndani ya mwaka wa kwanza. Kwa hiyo hapo tunatumia ile ratio yetu ya 1 over 11 kujua sasa katika hichi kiasi cha 143,000 interest ilikuwa kiasi gani na cash price ilikuwa ni kiasi gani. Na kumbuka cash price utakayoipata hapa itakuwa ni ya miaka yote mitatu, kwa sababu huku nyuma tulitoka na nini? Na cash price ya jumla, hatujatoka na moja moja. Ambapo tukitafuta sasa hiyo moja ya 11 times hiyo 143,000 tunakuja tunapata 13,000. Hii 13,000 ndio interest ya katika huu mwaka wa kwanza ambao anakuwa amefanyaje? Ameilipa. Kwa hiyo sasa tunaona sasa interest amount ni 13,000, lakini cash price ni ngapi? Ni 130,000 ambayo ni ya miaka yote mitatu. Hapo imeeleweka vizuri nadhani. Kwa hiyo kupata cash price ya mwaka wa kwanza, ambao mwaka wa kwanza cash price yake ilikuwa ngapi? Tutachukua 130,000 tutatoa 90,000 ambayo 90,000 tunajua ni cash price ya mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Sorry, huu ni mwaka wa kwanza. Kwa hiyo kutafuta cash price ambayo ni ya mwaka wa kwanza itakuwa ni sawasawa na kuchukua hii 130,000 ambayo tumeipata hapa tukatoa cash price ya mwaka wa pili na mwaka wa tatu ambao tutapata ni shilingi ngapi? 40,000. Hiyo ndo cash price ya mwaka wa kwanza. Lakini hapa yeye alichotaka ni total cash price. Kwa total cash price na maana ile cash price ya miaka yote mitatu hii. Kwa maana cash price ya mwaka wa kwanza ilikuwa ni sawasawa na 50,000, lakini mwaka wa pili ikawa sawasawa na 40,000, lakini mwaka wa tatu sawasawa na 40,000. Kwa hiyo tukijumlisha zote hizi tunakuja tunaangukia hapa sawasawa na 130,000. Kwa hiyo ndio total cash price. Tumeanzia mwaka wa mwisho kwenda mwaka wa kwanza. Kwa hiyo total cash price tunaipata kwa kuchukua cash price tuta plus down payment. Hii ni cash price tu bila down payment. Kwa hiyo kumbuka kule alilipa down payment ya 70,000. Kwa hiyo ili tuje tupate cash price ama total cash price jumla sasa yote ambayo amelipa ukijumlisha na kile kianzio ambacho alilipa ni sawasawa na kuchukua hiyo 130,000 ambayo tumeipata hapo tukajumlisha hii 70,000 ambayo mwisho wa siku tutakuja kupata 200,000. Kwa hiyo hii 200,000 ndio sawasawa na nini? Na cash price ama total cash price, jumla ya kiasi ambacho amekilipa.